Amen.
That is his nature.
Amen.
Hii ni siku ingine mpya, tumekuja nyumba ya Bwana, na kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alisema tuwe tukikutana mara nyingi, tumekuja kwa nyumba yake as per instructions, because lazima tutii neno lake, tuje pamoja. Mwenyewe akasema we should not forsake the coming together of brethren. Though tumepewa amri, jina lake liinuliwe, he knows the reason why. But wana wa Bwana, tuendelee na kusimama pale, tuendelee na kunena neno lake, tuendelee na kufata na kutii sauti yake, tuendelee na kusimama imara kama watoto wa yeye ambaye alisema kuwe na kukawa, kama watoto wa yule ambaye alitupenda na akatuma mwana wake wa kipekee. So let us continue standing there, tuendelee na kusikiza yeye peke yake, tusisikie sauti. Sauti ni nyingi na kila sauti ina mlio wake, kila sauti inanena tofauti, but tusikize sauti yake, tusikie vile anatuambia, tusikize vile ananena nasi, because thus says the Lord, lazima ikatendeka na lazima itakaa kama vile amenena na kama vile alitaka iwe. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo nitaingia katika neno kwa haraka because kwa hii session tunajaribu kufanya as short as possible because tunaenda kulingana na masaa yale tumepewa na kulingana na vile tutachukua katika studio. Na tutaingia katika neno la Bwana katika Hesabu on Numbers 23. Na neno la siku ya leo tutatazama na tumwangalie Mungu Baba because we have a God. Na tumeongea kuhusu neno lake. Last week we spoke about his word. The other week there's niliwatumia some scriptures again kuhusu neno lake. Na neno lake tuko supposed kuishi kwa neno hilo, kama vile Yesu alisema mwanadamu ataishi kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Bwana. Na tunatazama tunaona Bwana amenena na Bwana alinena na neno lake li juu yetu. Neno lake tuliangalie na neno lake tulitafakari na tuishi kulingana na hilo neno. Lakini swali siku ya leo ni hivi, Bwana yuweza kuwa akisema na iwe yuwadanganya? Bwana yuweza nena na iwe amenena na kumbe sio hivyo? Because nikitazama naona nyakati mingi ama wakati mwingi sisi wanadamu tumesimama tukawa ni kana kwamba kile Mungu amenena sisi tunaona ni kama sio hivyo, ama ni kama neno ambalo haliko. Na because of explanation ya watu wengi na maybe sometimes ya yale tunahubiriana ama tunaambiana sisi wenyewe kulingana na vile mimi nimeelewa ama mwingine ameelewa, tunafuata yale na tunasimama na yale. Na wakati mwingine tunakuwa na explanation. Kama kuna jambo mimi napitia, ninaweka sababu ya ile jambo kuwa hivyo. So lile neno ambalo Mungu alisema kwanza ninaiweka kando, ninaanza kutafuta sababu ya jambo lile mimi napitia liwe pale. Na badala nirudi katika lile neno, nimsikize na nielewe vile anasema, ama nisimame kulingana na vile yeye amenena, bado tunaweka sababu yetu. Na siku ya leo, wana wa Bwana, hebu tukaangalia Bwana. Tukiangalia katika neno lake katika Numbers 23 or Hesabu, na Gikuyu ni Ndari 23, wale ambao wananisikia na saa ingine waelewi hiyo, wale ambao ni wa Kikuyu. Tunaangalia katika Hesabu 23, Numbers 23. Na tukiangalia katika Numbers 23 tunaona kunaye mtu ambaye alikuwa akiitwa Balaki, aliyemtafuta Balaamu ili na aje alaani mbari ya Israeli. Mbari ya Israeli ni kupita, walikuwa wanapita wale. Walikuwa hawaji kusimama kwa Balaki, lakini walikuwa wanapita. Walikuwa wale wamesikia mambo ya watu wana wa Israeli. Wana wa Israeli kwao walikuwa utisho, maana Mungu alikuwa ameshatenda mambo makubwa, Mungu alikuwa ashatenda miujiza, Mungu alikuwa ashashinda wengine ambao waliwapinga wale. Na kwa hivyo Balaki akawa anaogopa na anatafuta Balaam ili na aje, kwa sababu alielewa ya kwamba physically hataweza hawa. Sasa akaelewa ya kwamba kile atafanya sasa ni kusimama kiroho na atafute Mungu mtu ambaye akilaani hawa watu watalaanika. Because Shika unaambiwa mtu alifanya sijui nani amenifanya sijui nani, and that is what a lot of us tunasimama nayo. Niliambiwa, nimelaaniwa, wameniendea, wamenifanya, excuses ambazo most of the time tunasimama naye, na most of the time inafanya tushindwe because tunafikiria kile kinasemwa na vile kinywa cha mtu ama kinywa cha mtu fulani kiliniambia. Mwingine ashaniambia, nilikuwa mahali fulani, kanisa fulani, nikalaaniwa, sasa nimefanya hivi. Mwingine mzee mwingine, sijui mtu mwingine, mama mwingine. Everybody has a reason or an excuse ya kufurahia ama kuembrace ile jambo ambaye anapitia. Lakini hebu tuangalie Mungu, je, unena anadanganyana? Ikafika mahali ambapo Balaam wakaongea na Balak, Balak na akamwita na wakaendelea na mambo yake na wakakubaliana. Tukaanza kidogo hapo tu Balak, katika 23:13 neno inatuambia, utaenda kuangalia huko kwengine vile walianzana. Wacha tu discuss tu hii portion kidogo tu tuone vile kuliendelea hapo. Just read for us from Balak from 13. Balak akamwambia nini?
Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona. Utaona upande wa mwisho wao tu, wala hutawaona wote, ukanilaanie hao kutoka huko.
Haleluya. Tuendelee. Kwa hivyo yeye akaja, walikuwa wamepelekeshana juu Balaam alikuwa amekataa. Wewe utaenda kusoma the whole chapter. Balaam alikuwa ashasema na amekataa na anajaribu kulaani and still anaongea mazuri na anaongea mema kuhusu wana wa Israeli. Sasa this time anamwambia sasa hautaona pande yote, angalau laani tu pande nyingine. Haleluya. Akasema nini? Ati Balak akamwambia haya, njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuona, utaweza kuwaona, utaona upande wa mwisho wao tu, wala hutawaona wote, ukanilaania hao kutoka huko. So hapo pahali utaona laani. Tunaendelea na kuambiwa nini?
Akamchukua mpaka shamba la Sofimu hata kilele cha Pisga.
Ehe.
Akajenga madhabahu saba, akatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Akamwambia Balaki, simama hapa karibu na sadaka yako ya kuteketezwa, nami nitaonana na Bwana kule.
Haleluya. Kwa hivyo akatayarisha sadaka kweli kweli, na akasimama nazo tayari, ili naye Balaamu atoe hii sadaka kwa Mungu wake ili alaani wana wa Israeli, na akaonyeshwa, akapandishwa pahali juu. Tunaendelea na kuambiwa nini?
Bwana akaonana na Balaamu, akatia neno kinywani mwake, akasema, umrudie Balaki useme hivi.
So naye Balaamu ni mwerevu, maana asha realize. Nakumbuka Mungu alikuwa amemkanya na Mungu alikuwa hataki aje huku, lakini akawa ameriliziwa na akaja. Sasa akaenda na akamuongelesha Mungu. Mungu akamwambia akatia neno kinywani mwake, akasema mrudie Balak ukasema hivi. Hatuambii vile alisema, lakini akaambiwa yale aliambiwa. Kwa hivyo akaambiwa rudi sasa kwa Balaki, maana yeye alikuwa hatoi sadaka bila kurudi kwa Mungu kwanza. Na akaambiwa, akarudi, akaambiwa nini? Akafika kwake.
Bwana akafika kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, na wakuu wa Moabu pamoja naye.
Namba 17. Ehe. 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 Ehe.
Balaki akamwambia, Bwana amenena nini?
Ehe. Ehe.
Naye akatunga mithali yake akasema, ondoka Balaki ukasikilize. Nisikilize, e mwana wa Sipori. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema, hatalitenda? Iwapo amenena, hatalifikiliza?
Bwana asifiwe. Naye akatunga mithali yake akasema, ondoka Balaki ukasikilize, nisikilize e mwana wa Sipori. Listen very well. Listen very well. This time Balaam aliambiwa yale aliambiwa Jua nini iko katika moyo wa Mungu Baba. Ashaelewa ni nini Baba anataka kuhusu hawa wana wa Israeli. Ameelewa hawa ni kina nani na wanaitika nini. So he comes back and speaks to Balak. Haleluya. Anarudi na ujasiri, anamwambia sikiliza, sikiliza, e mwana wa Sipori, listen very well. Balaam akaelewa Mungu si mtu. Bwana asifiwe. Mungu si mtu. Na hivi ndio tunatakiwa tuelewe, wana wa Bwana, siku ya leo. Mungu sio mtu. Shida ni sisi humudhania yeye ni mtu. Yeye ni kama mimi na wewe. Yeye wafikiria kama mimi na wewe. Yeye waona kama mimi na wewe. Na sasa hapa anasema Mungu sio mtu, anamwambia Balaki aseme uongo. He's not a liar. He's not a son of man. Hajakuwa mwanadamu. Ti mundu ati no ahenanie. Ni nawe no ithuĩ tũngĩhenania. Lakini Mungu hadanganyi. Anasema nini? Wala si mwanadamu ajute. Si mwanadamu ajute. What is it saying in English? Si mwanadamu, wala si mwanadamu ajute. God is not a man that he should lie. Neither the son of man that he should repent. Nderiraga ũrĩa augire, nderiraga ũrĩa agetuire gwĩka, ũrĩa atuĩte gwĩka, nderiraga, atuaga ena kĩhoto. He knows exactly what he's doing. Anajua miaka inayokuja, anajua miaka iko gani, kile kitafanyika. Even 10 years to come, he knows your life. 20, 100 years. Na kile alipitisha juu, hiyo ndio itakuwa hata hiyo miaka 100 inakuja. Whether adui anataka, whether kina Balaki watakaa mahali, whether kina Balaki wata arrange nini, whether kina Balaki watakaa chini waseme nini, even now he knows what it means not to meet together in the churches. He knows. Na si ati alikuwa hajui. He knows exactly what is going on. Na hii, wacha nisiongee hiyo. Bwana asifiwe. Mungu si mtu aseme uongo, wala mwanadamu ajute. Hajuti. Hajuti. So siku ya leo tuache kuona kama huyo Mungu amesahau. Kile alisema bado kimesimama na hajabadilisha. Wewe ndio unabadilisha kama mwanadamu. Iwapo amesema hata litenda, anamuuliza wewe Balak, yaani kama alisema hatatenda, kile alisema atatenda. Balak, ninakuonya, kile Mungu alisema atatenda, atatenda. So wacha hii vurugu mingi uko nayo Mr. Balak. Yohana, hii vurugu uko nayo mingi, wacha, because kile Mungu aliintend kufanya atafanya, kile Mungu aliplan kutimiza atatimiza, kile Mungu amesema atatenda atatenda. So wewe hutakataza na yeye hata stop. Iwapo amenena hata lifikiliza, hatatimiza. If he has said it, if he has spoken, and shall he not make it good? Everything God has spoken about you, he's there to make it good. Kama Yesu alisema, because tunaona ya kwamba Yesu alisema, my peace I give you, not like the peace ile inapewa duniani, but peace that surpasses all understanding. Right now, kama mtoto wa Mungu, uko supposed kuchukua hiyo ya Yesu, wacha kuchukua zile unasikia huko nje. Wana wa Israeli, hata baada ya Israeli saa hiyo wanatembea huko kote, walikuwa wakitembea, For pale pale makutano ya njia, turudi pale. Tujue ni nini Baba anataka nasi. Because he's not a son of man that he can lie. Si muongo. Tuacheni kuona ni kana kwamba alienda ama alirudi kwake akakaa kwa kiti, he's not bothered kile kinaendelea. Kwa nini Yesu akasema yeye hakuna siku atatuacha? He will never leave nor forsake us. Tuchukue amani yake. Hakuna jambo ingine Bwana anataka nasi. Ni tuendelee na kuamini, tukae tukiamini, tukae tukikumbuka ya kwamba vile alisema hivyo hivyo ndio itakaye kuwa. Neno limetoka katika kinywa chake. Tunasema very well, halirudi bure. Kwani lilirudi. Lilirudi neno kwa Mungu Baba, ikawa amesahau. Praise the name of the Lord. Halijarudi. Halikurudi na halijarudi. Because Yesu mwenyewe alisema. I'm trying to look at it. There's a verse in John. However, in John 7, there's a verse in John 7. I think it's 27 or something. Nitakumbuka niko wapi. Akasema yeye mwenyewe, I will not leave. He will leave his peace with us. There is a verse, and if anybody remembers where it is, aniambie. Tukaliangalie pole pole. Katika verse John 7, I think. So, children of God, let us know, let us go back to God. Turudini kwake. Tusimameni pale, tusikie nini anatuambia. Tuelewe ni nini anasema nasi. Tuelewe ni nini anatuelezea. Tuelewe ni nini yeye ametuachia. Tuelewe ni nini Baba ananena, anatuelezea nini. The peace, peace I leave unto you, peace that surpasses all understanding. Peace. When are we going to know the peace? When are we going to hold the peace? When are we going to hold on to that peace? When are we going to walk in that peace? When are we going to enjoy the blessings of the Almighty God? When? Because sio hivyo ametuambia. Balaam akaelewa na akamwambia, tazama. Anaendelea anasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo asema hatatenda, iwapo amenena hatafikiliza. Tazama, nimepewa amri kubariki. 19 inasema, na 20 inasema nini?
Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Ehe. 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 Anasema nini? Ati tazama. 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 Tazama.
Nimepewa
Nataka wewe utazame. Tazama. Uanze kutazama sasa. Because alitaka Balak atazame, aelewe, ingie ndani yake. Na wewe nataka uanze kutazama. Si kukaa, tazama. Tazama, nimepewa amri kubariki. Haleluya. Nimepewa amri kubariki. Yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Hawezi kulitangua. So if you're blessed, hakuna mtu atatoka huko nje akuja aseme wewe hujabarikiwa. Hakuna mtu atatoka huko nje akuja cancel hiyo baraka. How? Ataenda ambie Mungu, aende ashike Mungu baraka, sasa nimekuja mimi najua kufunga, nimekuja kufunga, Mungu huyu asibarikiwe. Please. Please tell me. Utakuwa umemuondoa kiti Mungu kwa kiti chake, wewe ukaketi pale utamalaki. Huyo ambaye anakutisha ameenda akamtoa mtu Mungu kwa kiti, akakaa, akaanza kusema wewe hutabarikiwa. Tazama. Anamwambia Balak, look. Mungu akirelease neno, hakuna atatangua. Tazama, nimepewa amri kubariki. Yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. So yeye, kwa sababu yeye ameshabariki hawa wana wa Israeli, hata uniambie Balak, mimi siwezi tangua, siwezi cancel ile ya Mungu, mimi niweke yangu. Haleluya. Bwana Wakisema wastahili, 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 hosana, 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 ni nani kama wewe Bwana? Wametembea, yeye anatazama, anatembea na wao, anafurahia, anatafuta mabaya pale, anakosa. Na wewe uko busy ukijaribu kulaani. Hebu kutoka siku ya leo anza kushukuru Mungu, anza kumwimbia, anza kumtukuza. Wachana na wale wafanya mabaya, wachana na hiyo inaambiwa inafanya inaenda wapi. Anangoja wewe usimame vema, hata zijaribu hazitasema, hazitaingia. Biblia inaniambia it shall not come nigh my dwelling place, haitakuja karibu na makao yako. Biblia imekuagizia hivyo. Hakukubalisha mbele ya Israeli waone mabaya, so long as walikaa chini ya uvungu wa mabaya yake, hakuna ule aliweza kuja karibu na wao. Sema tazama, hakuna yeye amebariki, siwezi. Haleluya, hajaona uovu, hakuna ukaidi katikati ya Waisraeli. Bwana Mungu yu pamoja nao. Hebu
Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao.
Sawa. Sauti kuu ya mfalme hii katikati yao, yeye yu katikati yao. Kwani yeye Mungu amekuondokea? Umetoka katika wema wa Mungu, umeangusha uokovu wako, umeenda kando. Ukijisheki hivyo unasikia umeondoka. Rudi haraka kwa magoti, wacha kurudi kumulilia amekuachilia hajakuachilia. Rudi pale, mwambie Baba nisamehe dhambi na makosa, mahali nimekosea Baba nisamehe. Haraka, as fast as you can, go back there, kiri dhambi tu, hiyo ingine anza kumsifu yeye. Akitazama atakuwa akisikia sifa. Wenye kulaani hawataweza kuingia, hayo mabaya hawataweza kuingia kwako, hiyo uovu haitaweza kuingia pale kwako, mabaya hayataweza kukaribia kwako. But where are we? Sisi tunasikia sauti nyingi kila mahali, tunasahau yeye huwa hagairi neno lake, yeye huwa hasahau neno lake, yeye hutimiza neno lake. He doesn't lie. He's not a son of man. Na hataanza na sisi leo, hataanza na hii generation. Surely unataka kuniambia hii generation ndio Mungu amedecide hii generation yote itamalizika, yeye hata amesahau vile aliyowaambia? Oh no, children of God, that is not the case. Let us go back to the Almighty God. Kiri dhambi na makosa. Paulo alisema kila asubuhi mimi huokoka upya. Kwa hivyo alikuwa akienda kwa magoti kila asubuhi na anakiri dhambi, anasema Baba nisamehe, na zile nitatenda bila kujua, Baba nisamehe, tembea pamoja nami. So when they walked, hata wakiingia jela, milango inavunjika, inaanguka. Shetani hujua wale walio wa Mungu. Shetani hujua Mungu wa gairi neno. Na wewe je, mwana wa Mungu, when are you going to know your father? Utajua lini baba yako? Utamuelewa lini baba yako? That is not a man. He doesn't lie. He's never lied. Na sio sasa ataanza kudanganyana. It's not today that he will start na wewe aseme atadanganyana. If we go kidogo tu katika neno, I'll go to Hebrews. Hebrews 6:18, what is it telling us? Hebrews 6:18. We can go very quickly. Waibrania 6:18.
Ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu.
Hebu soma kidogo polepole tu ili
Ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika,
kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, he?
ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo.
Katika hivyo Mungu hawezi kufanya nini?
Sema uongo.
Kusema uongo.
Tupate faraja iliyo imara
Tupate faraja iliyo imara.
sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu.
Tuliokimbilia kushika manini?
Matumaini yale yawekwayo mbele yetu.
That by two immutable things in which it was impossible for God that he might have a strong consolation. That by two immutable things in which it was impossible for God to lie, we might Consolation who had fled for refuge to lay hold upon the hope set before us. So jukumu ni yako wewe ushike hiyo tumaini ambayo umewekewa mbele yako, because Mungu mwenyewe hakuna siku ataweza kudanganya, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara. So today ni sisi tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yaliyowekwa mbele yetu. Matumaini yale yamewekwa mbele yetu, tushikeni, maana Mungu hadanganyi. So kile ametuambilia tushike. Hapa tunaongeleshwa kwa sababu tukiangalia wanakumbuka hata wale walikuweko kina Abrahamu. Abrahamu, they met opposition. Walinyang'anywa visima, walinyang'anywa hata mke. Kuna time alinyang'anywa mke twice, but yeye akakaa. Na mahali anakaa Mungu anaongea na mfalme usiku. Wengine wanapigwa na magonjwa usiku, wanakimbiza bibi back to the servant of God. What makes you think siku ya leo ndio Mungu atatuachilia? Yoyote atakayekuja karibu na mlango wako, ubaya yoyote ambayo mtu ataleta karibu na mlango wako, ambaye atajaribu kuingiza hata katika nyumba ya Mungu Baba, he fights his own battles. He fights his own battles. Yeye amekuambia wewe ni kumuinua tu, kumwabudu, kumshukuru. That is all he requires of you. Hiyo ingine muachie. Utukufu ni wake. Battle ni yake, vita hata kulipisha kisasi ni chake. Wewe kazi yako ni kumwabudu, kumshukuru, kumwambia ni asanti. Hata kukionekana kuna vitisho, kuna giza, sema ni asanti. Abraham nafikiria si aliketi tu, mke ameenda, ameogopa, lakini Mungu anamnyang'anyia, anamrudishia visima, anamfungulia. Wafalme wanakuja, tusainiane, wewe utainukia watu wangu na mimi wangu utainukia. Kwa nini? Mfalme alimwogopa, akaona huyu si mtu kawaida, kuna jambo ndani yake isiyo ya kawaida. Wewe ni siku gani watu wataona wewe sio mtu wa kawaida? The day you will start understanding one thing, that God is not a son of man that he can lie. Hajadanganya, ametuambia hata tuacha ndarĩ hingo agatũtiga nginya mwisho wa thĩ, e hamwe na ithuĩ. Kĩrĩa tũnengereirie ni thayũ, amani ambayo imepita ufahamu wa mwanadamu. Kuwa ukijivika, ukisikia ni kama amani na kuondoka kidogo, rudi kwake, unamwambia mfalme wa amani, usiondoke, maana yeye ndio mfalme wa amani. Akiwa ndani yako, hata kukiwa kuna shake, uko na amani. Wewe unaabudu, watu wanashindwa, huyo naabudu na kwake kuko hivi. Kwa sababu najua ni saa hii tu, dakika hiyo ingine mtakuja kuona yale matendo Bwana atatenda. Waliabudu hata wakiwa kwa sel, waliabudu hata wakiwa kwa mioto, na Mungu akashuka. What about us today? Let us know there is a God up there. Hakuna jambo ambalo linaendelea hajui. Anangoja sisi tujue ya kwamba hadanganyi, tuanze kumwabudu, tumuinue, tumshukuru. Wacha uoga, mwana wa Bwana, wacha kutetemeka, mwana wa Bwana. Hajakuachilia na hata hajakuacha. Amekuponya maana alisema amefanya hivyo. Amani amekupa maana alisema hivyo hivyo. Adui amewashinda maana alisema hivyo hivyo. Yeye anangoja tu muabudu, ujiachilie maisha yako kwake, uende ukisema ni asante, na yeye atakuja na atatenda. Kutoka siku ya leo tusisahau, yeye si muongo, yeye si mdhalimu. Kile alisema hikyo hikyo ndio anatenda hata dakika hii. Kila neno kimetoka katika kinywa chake, yeye analipata nyuma kutimiza. Kwa hivyo mwana wa Mungu, kama umefungua moyo wako kamwambia karibu Yesu Kristo kuwa mwokozi wangu kutoka siku ya leo, hataondoka unless wewe mwenyewe uanze kugairi na kuanza kurudi nyuma. Kwa hivyo fungua moyo wako, mpatie nafasi ndani yako. Wewe ambao umerudi nyuma, wewe ambao ume backslide, rudi haraka kwake dakika hii. Mimi najua Mungu wangu. Biblia imeniambia vizuri, hakuna dhambi asamehe, hata ile nyekundu. So wacha kuangalia watu, wacha kuona wanakuona ama wanakuona wewe ni mtenda dhambi. Sio wao wanakupatia uhai, ni yeye aishie milele na milele, ambaye yeye hagairi neno lake, ambaye yeye hapinduki, yeye si mwongo. Kwa hivyo kama alisema hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo siku ya leo, wana wa Bwana, turudini haraka kwake, tujipatieni kwake, tukiri dhambi na makosa.
Ukishamaliza anza kumwabudu. Hakuna kitu unapitia ambaye hajui. Hizo zote ataondoa, maana thus says the Lord. Ũguo nĩguo augĩte. Na angĩkorwo augĩte ndĩ mũrathime, ndĩ mũrathime. Balamu akĩmenya angĩkorwo mũndũ mũrathime nĩ Ngai rĩ, nũ ũngĩhota kũruma? Githĩ mũtirainire? Mũndũ mũrathime nĩ Ngai, ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Na nĩ tũraina nginya bara, no tũgacoka kũriganĩrwo ndũngĩrumĩka. May God bless you. Ukikumbuka hivyo na ukisimama vema katika Bwana, maana amesema hivyo na hata hajadanganya na hata hajabadilika. Ubarikiwe na ubarikiwe na ubarikiwe tena na tena in the mighty name of Jesus. I speak healing, I speak a new dawn, I speak a new beginning. Kutoka siku ya leo ninaamini ya kwamba umefufuka upya na umesimama upya kama mtumishi wa Mungu kweli, mtoto wa Mungu kweli, ambaye hataguzika na hatalaanika. In the mighty name of Jesus Christ. May God bless you.